Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe amerejea serikalini baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto kuongoza Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo. Tangazo hilo limetolewa siku ya Alhamisi jioni ikiwa ni sehemu ya kubadilisha upya baraza la mawaziri ambalo alilenga kuimarisha utendaji wa serikali chini ya ajenda kuimarisha uchumi kuanzia chini hadi juu. Wakenya watarajie nini kutoka kwake? Chebet Birira anaeleza zaidi.
Mutahi Kagwe alichukua wadhifa wa waziri wa afya mnamo Februari tarehe 28 mwaka wa 2020. Hii ni baada ya Sicily Kariuki kumkabidhi hati hiyo. Alipata umaarufu mwanzoni mwa janga la COVID-19 wakati kisa cha kwanza kilipothibitishwa jijini Nairobi mnamo Machi tarehe 12 mwaka wa 2020.
Fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Kagwe alihudumu wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
People have been going to pubs or to eateries. They order one sausage with two beers. They eat that one sausage. Anakula hiyo sausage moja na bia mbili.
Uteuzi wa Kagwe unasisitiza umakini wa Rais Ruto katika kufufua kilimo ili kushughulikia usalama wa chakula na kuimarisha ukuaji wa uchumi huku akipanua serikali yake.
We have expanded the market not just within Kenya, but in the region and across borders.
Akiwa waziri mpya wa kilimo, Kagwe anatarajiwa kuchangia uzoefu wake wa kina ili kuleta mageuzi katika sekta hiyo, kusaidia wakulima na kutekeleza mikakati ya kibunifu ya kufanya kilimo kiwe cha kisasa. Uteuzi wa Kagwe pia unatarajiwa kuziba mapengo baina ya makundi mbalimbali ya kisiasa, hasa kutokana na misukosuko ya hivi karibuni ndani ya serikali. Chebet Birir, KTN.